Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. Aha. Ewana, hey, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa, kwa sababu tunakuletea mambo mazuri sana ambayo yanakuwa yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, especially kuhusiana na mambo ya wasanii wa kibongo wa TZ na vitu fulani fulani hivi ambavyo wanaendelea kuvifanya na ambavyo vinaendelea kutokea pande hizi na pande zozote zile ambazo wanakuwepo wasanii wetu wa kibongo. Hivyo kama bado hujasubscribe, tafadhali usisite kusubscribe na kubonyeza notification ili kuendelea kupata updates zote zinazotokana na matukio mbalimbali ya wasanii wetu wa bongo wa Afrika. Hapo tunazungumzia bongo, tunazungumzia Tanzania, pia tunazungumzia East Africa na kati yote zima kwa ujumla. Ni kuhusiana na msanii Ibra, msanii pendwa, msanii wa Harmonize. Bwana, jana ilikuwa ni fursa nzuri sana kwa Ibra na ilikuwa ni siku poa sana kwa Ibra kwa sababu mida ya night hivi kulikuwa na show kali sana ambayo ilikuwa ikifanyika na Wizkid. Umeona, kwenye hiyo show ya Wizkid kiukweli ilitokea ish poa sana kwa Ibra kwa sababu mtu mzima aliweza kupata nafasi ya kupanda stejini pamoja na Wizkid, wakaperform, ambapo Wizkid aliperform ngoma yake kali, na Ibra naye akawa ameperform baadhi ya ngoma zake. Kiukweli wa Nigeria walimfurahia sana Ibra kwa namna ya uimbaji, kwa namna ya kijana anapokuwa na vibe kali sana. So kilichotokea ilikuwa ni hali kama hiyo ya msanii Ibra wa Harmonize kuweza kupata chance ama nafasi ya kuweza kusimama na mtu mzima Wizkid katika jukwaa moja hivi, jukwaa kali sana, jukwaa la kimataifa. Na watu waliweza kushoboka na kumwelewa sana huyo msanii Ibra kwa mambo makubwa aliyokuwa akiyafanya kijana. Ilikuwa ni siku poa sana kwa Ibra, ilikuwa ni siku poa sana katika historia yake, kwa sababu kuweza kuperform jukwaa moja na Wizkid na wasanii wengine wakubwa wa Nigeria, ilikuwa ni jambo fresh sana kwa sababu tour iliyompeleka pale Nigeria ilikuwa ni masuala ya muziki. So na ilikuwa ni poa sana kwa sababu pia tumshukuru sana Burna Boy kwa sababu amekuwa na upendo sana na Ibra na Harmonize pia. So anazidi kuendelea kuwapa chance wasanii wetu wa kibongo. Mambo yanazidi kwenda poa katika pande hizo na pande hizi za TZ. So shukran sana nzima kwa Ibra msanii mwenyewe na kwa Burna Boy kuweza kumwalika Ibra nyumbani kwake. So kuna kuwa na fursa ambazo zinazidi kujitokeza. Yeah, kwa hiyo ni big up sana kwa Ibra kuweza kuchangamkia fursa kama hiyo. So aendelee kukazana kijana huyu bwana, anazidi kupiga kazi sana. So fresh sana. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.